Dada Husna, karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi na kwa nini uko hapa?
Nimetokea wilaya ya Ulanga, kijiji cha Kichangani, mkoa wa Morogoro.
Okay. Ehe.
Mimi nimeambiwa na rafiki yangu ambaye ni Martha, ambaye ameshaondoka,
Aha. Ah, na yeye alikuwa hapa. Ehe.
ndo ambaye alikuwa ameniambia na akaniambia kwamba kuna kazi zinatangazwa ni mtandaoni, maana yeye ana simu kubwa, mimi na simu ndogo.
Aha, nakwambiaje? Husna? Mm. Mhm. Kaziona wapi? Oh, okay. Mhm.
Nikamwambia basi naomba nizisome.
Mhm.
Nikawa nimesoma, nikamwambia kweli kuna uhakika?
Mhm.
Akaniambia ndiyo, 100%.
Mhm. Okay. Na baada ya kufika
Baada ya kufika nimepokelewa vizuri,
vizuri kabisa.
ndiyo.
Mhm.
Baada ya hapo nikaanza kusaini mkataba na kuonyesha vyeti vyangu na kila kitu ambacho tumeagizwa kuja nacho.
Mm. Mm. Okay.
Baada ya hapo ndo kama hivyo training zinaendelea, semina kama vile jana tumeipata.
Mm. Mhm. Training zinaendelea, semina kama hivyo. Maana wadada wengine wakitoka wakifika kwa mabosi, wala hata tujafanyiwa semina, wala hata hakuna training yoyote. Training jamani, mnapofika hapa mnapokelewa, mnaelekezwa utaratibu wa jinsi sisi tunavyofanya kazi, utaratibu, si ndio? Maana wengine wamezoea kufanya kazi hakuna utaratibu, lakini sisi tuna utaratibu wa mkataba, unaelezea labda ukitaka kuacha kazi unatakiwa kufanya nini.
Ndio.
Tunaelezea mkataba wetu ni wa mwaka mmoja, kwa sababu unapoenda kwenye nyumba tena yenye watoto, tusingependa watoto wabadilishwe badilishwe wa dada, si ndio?
Ndio.
Ndio maana tunataka dada angalau basi kaa mwaka, umsogeze, ukae na mtoto wa mtu mwaka mmoja, sio mara wiki moja dada mwingine, wiki dada mwingine, wiki dada mwingine.
Ndio.
Ndio maana sisi tumeweka utaratibu wetu kwamba dada anayetaka kufanya kazi na sisi mwaka mmoja. Kama hicho kitu hukitaki, kwani kuna sehemu tunakulazimisha jamani?
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo training ndio hizo, kwamba kuanzia unapokuja utaratibu wetu ukoje. Sasa kwa sababu ya watu wengine wanakuwa sio waaminifu, kuna utaratibu wa dhamana, na dhamana ni hela ya dada ambayo atakuja kuichukua mwisho wa mwaka akimaliza mkataba.
Mwisho wa mwaka. Ndio.
Hizo zote. Lakini pia ukisoma vizuri ule mkataba wetu, kuna jinsi mavazi ya kuvaa unapokuwa kazini, tabia ambazo unatakiwa kuonyesha unapokuwa kazini.
Ndio.
Jamani, hizo zote sio training.
Training
Lakini dada anaenda kule anasema, mimi sijafanyiwa hata training. Kwa hiyo nimependa sana, nimekupenda sana dada ya Husna, yaani umeweka vizuri kwamba toka umefika kituoni training zinaendelea, na jana tulikuwa na semina kubwa nzuri sana ya malezi na makuzi na usalama wa mtoto.
kwa mtoto.
Ehe. Haya, kwa hiyo wewe malengo yako hasa kuja kwenye kituo hiki kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ni nini?
Yaani mi malengo yangu yaani ni kutafuta mtaji ili nijiendeleze kiuchumi.
Mm. Ehe.
Maana hata nikisema kwamba nimesoma ndio nitasubiri ajira.
Mhm. Wewe umesoma nini?
Mimi nimesomea maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii.
Ndio.
Wow. Hongera sana.
Asante.
Ehe, umemaliza nini? Level gani maendeleo ya jamii?
Nimesoma tu miaka 2.
Mhm, miaka miwili ulipata nini? Certificate au nini?
Yaani sisi kila level unapata cheti.
Mhm.
Kwa mwaka wa pili unapewa cheti cha diploma.
Cha diploma. Ni wapi huko ulikosomea?
Iringa.
Iringa.
Chuo kinaitwa Rungemba.
Wow. Kwa hiyo baada ya hapo ulipopata diploma yako ulikuwa tu nyumbani?
Nilikuwa najitolea kwenye maofisi lakini nikaona kama vile napoteza tu muda.
Mhm. Unapoteza muda.
Maana hakuna ninachokipata. Ndio napata ujuzi, napata kufahamika na uzoefu, lakini hakuna kile ambacho ninachofanyaje ninachokipata na malengo yangu pia siyatimizi.
Mhm. Mhm. Experience. Mm. Unachoingiza. Mm. Mm.
Nikaona tu nijitoe mimi kama mimi, nitafute cha kwangu ili kusudi hata nikimaliza huo mwaka najua nifanye nini, nitokee wapi, niingilie wapi.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani nina malengo yangu, ndio maana mpaka nimefika hapa.
Wow. Okay. Karibu sana dada Husna, na umeweka vizuri. Ukweli hata sisi tunachoshauri ni kwamba watu wengi wamesoma na wamekariri kwenda kutafuta kazi zile ambazo ndio wamekuzwa hivyo kwamba ukimaliza maendeleo ya jamii unaenda kuomba kazi serikalini na wewe unakuwa afisa maendeleo ya jamii, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa ajira chache, ajira ni chache serikalini nako kule wanaajiri, lakini wanaajiri kulingana na idadi ya watu ambao wanahitaji.
Au mtendaji.
Sasa wanaosoma na kumaliza vyuo si ni wengi kuliko wanaoajiriwa?
Wengi sana.
Sasa wewe umefanya vizuri sana kwamba sio lazima upate hiyo ajira ya serikali, ukaona kuna fursa upande wa pili, ngoja niende, cha muhimu nipate hela, Ninaweza kuanzisha hata biashara ambayo bado ujuzi wangu ninaweza kuutumia kwenye biashara yangu, si ndio?
Ndio. Eh. Mm.
Kwani wewe kwenye hicho ulichokisomea hasa kinalenga kusaidia changamoto gani katika jamii?
Mm. Yaani mimi nilichosomea afisa maendeleo ya jamii huwa anakwamua na mama, anakwamua na mama kuanzisha vikundi vidogo vidogo,
Mm. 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 Ana wanawake. Mhm. Vya wanawake kujikwamua kiuchumi.
eh, au la kuanzisha miradi katika kijiji au mtaa, ili kusudi wale wana mama waweze kujiwekeza wenyewe,
Ehe. Mhm. Mhm. Au mtaa. Mm. Mm. Ehe, umeona kama sisi tunachofanya hapa, tumeanzisha taasisi ya kuwakwamua wanawake, si ndio?
eh, eh, mm, ili wasiwe tegemezi.
Ili wasiwe tegemezi. Kwa hiyo hata wewe umefanya vizuri, utakwenda kuanzisha kitu chochote kile ambacho kitakuwa kinaleta suluhisho wapi? Kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima kabisa, yani na hicho kitu ninakiongea kwa nguvu sana, ili kuna wasichana wengi na wanawake wengi wako majumbani wanasubiri ajira za serikali au wanasubiri si taasisi gani, NGO gani mwajiri.
Mm, ndio,
Kumbe angeweza kutumia fursa kama hizi za ajira ambazo zipo, akapata mtaji, akaanzisha kitu chake yeye. Sio lazima kusoma kuajiriwa.
ndio, eh,
Yaani kusoma ni kutoa ujinga na kujua jinsi ya kufanya vitu. Kwa hiyo wewe sasa ukishasoma umepata maarifa, unayatumiaje sasa ili uweze kujikwamua, lakini pia kusaidia jamii yako?
eh, ndio,
Ndio maana ya elimu.
ndio,
Lakini elimu zetu
didimiza.
zimetudidimiza kwa kweli. Maana ndio maana kuna watu wengi wanasikia hizi fursa, sio kwamba hawaoni na hawana kazi na hawana biashara, lakini mtu tu kichwani ashajengiwa ujinga ule kwamba hizo kazi gani, lakini yuko nyumbani, si ndio?
Wengi wanasikia, ndio, eh, eh, mm,
Tena msomi kabisa hivi, umesoma zako maendeleo ya jamii huko Wadada Center, kuna mtu haelewi, lakini kumbe yeye ndio mjinga, wewe ndio mjanja, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja una mtaji wako.
eh, ndio,
Baada ya hapo unaendeleza maisha yako. Mi nawaambia hili ni daraja, ni sehemu ya kuanzia maisha. Hata mimi nilianzia kazi ya nyumbani, japo kuna wajinga wengine mpaka leo wananicheka, ah, wewe si house girl tu. Sawa, lakini maisha yangu yameenda, simtegemei mtu.
ndio,
Na hapa tena nimebuni na kitu cha kusaidia wengine. Sasa mjinga nani? Huyu alokaa huko anaogopa hii kazi au wao?
mjinga ni wao.
Ndio hivyo, wazungu walikuja wakatukumbaza kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo karibu sana dada Husna, nakutakia kila la heri.
Asante sana na asante.
Uzingatie tu miongozo yetu, kwa sababu tunachotaka mwisho wa siku tuweze kwenda kufanyika msaada kwenye hizi kazi.
Sawa,
Sisi ni yani, hili eneo ni nyeti kwa sababu tunakwenda kwenye malezi, yani tunaenda kwenye kile kiini cha kujenga taifa. Taifa linajengwa kwa kuweka malezi mazuri ya watoto wetu kwenye familia zetu.
ndio,
Huko ndipo watoto wanapopata tabia njema au mbaya. Japo sasa hivi tunalaumu jamii, lakini watu wote wanaanzia wapi?
ndio,
Kuna mtu amezaliwa barabarani?
hapana,
Watu wanaanzia kwenye familia. Kwa hiyo kama kuna watu wenye tabia mbaya, wote wa kulaumu ni familia. Familia ndio zinazalisha watu tunaoona wapi? Kwenye jamii.
ndio,
Umeona? Kwa hiyo na sisi sasa tumeamua kuchukua hilo jukumu, inabidi tukalifanye kweli. Ndio maana mliona hata jana kwenye semina ibidi tulete wataalamu ambao wana uwezo wa kutusaidia na kutuongezea maarifa jinsi gani ya kulea watoto vizuri, jinsi gani ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa watoto na familia unaimarika, kwa sababu sisi ndio wadau.
ndio, ndio,
Umeona jukumu lilivyo kubwa hili?
ndio.
Kwa hiyo nakutakia kila la heri, ukafanye vizuri hiyo kazi yako, na imani kwa sababu pia una maarifa ya maendeleo ya jamii, utaenda kufanya vizuri.
Asante, asante.
Karibu sana. Yeah.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi